Wanafanya kazi hapo pia, my neighbors. Yes.
Your neighbors pia wanafanya kazi pale.
Hapo kwa affordable housing, yes.
Affordable housing.
Yes, sir.
Very good.
Yeah.
Sasa uli apply namna gani ndio ukafika hapa?
Mimi, Your Excellency, nili dial *254# na nikaenda through all the processes. Wakaniuliza kama niko na disability, nikasema yes. Wakaniambia niweke namba yangu ya disability ambaye ndio hii, na wakanipatia hii pesa.
Okay.
Sasa Rais, mimi nikisimama hapa nina represent watu ambao wako na ulemavu Kenya mzima. Rais, for the first time umefanya watu kama sisi wa feel very very important person. Na hata ukiangalia hii ID yangu imeandikwa hivyo. So Bwana Rais, sisi tunakushukuru na Yes sir.
Nikuulize, ulifanyiwa training?
Nilifanyiwa training ya saa ile anasinzia, umbwa akibweka, askari atastuka amuke. So hiyo ndio biashara yangu, Bwana Rais.
Umepanga vizuri.
Yes sir, nimepanga kabisa.
Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Yes, nisha identify.
Very good. Haya.
Na ndakuja nikuletee kuku kule ukunywe supu. Yes sir.
Asante sana.
Thank you sir.
Thank you very much. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear? Habari yako? Hello. How are you? Very good. Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Maria Gathoni.
Maria. Habari Maria? Very fine, eh? So, how did you apply? Unaitwa nani kwanza?
Anaitwa Emily, nimetoka Gatundu North, Kiambu County. Nilipata Nyota, I think mwezi wa tatu in Facebook, nika apply.
Last year.
Yeah, nikaambia beshte yangu akaniambia, hakuna kitu kama hiyo. Nyota mu apply mwezi wa tatu.
Haya.
Hamwezi pata pesa, hakuna pesa. This round hamwezi pata pesa. Ati tulichakua mtu anatudanganya. Nikamwambia mi hajai nidanganya, wacha ni apply, nikipata nitakuonyesha. Tuka apply. Wakati tulikuwa tunaenda training, akaniambia kumbe ilikuwa ni ukweli. Heli ninge apply, saa ningepata hizo pesa. Saa asubuhi nikikuja huku nilimpigia nikamwambia, si niliambia nimedanganywa. Saa hii niko kwa bus naenda Kasarani, nakuja na 22,000 niendeleshe biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Maria ulikosa mtu nyumbani?
Sina mtu wa kumwachia na alikuwa ataende shule. Nikaona time ya kumchukua hakuna mtu atanichukulia, nikaona tu nikuje na yeye.
Yes.
Yeah.
So unafanya biashara gani?
Mi nafanyanga biashara ya mali mali, nilikuwa kidogo, sikuwa na kubwa sana sasa, lakini sasa hata kaa tunaweza enda mapema na tushukia pale Kamukunji, niende na stock niwaonyeshe receipt, niwaambie zimetoka kwa pochi la biashara ya Nyota.
Very good.
Yeah.
So wewe ni mtu wa mali mali.
Yeah.
Biashara kwa sasa, ile biashara unaendesha saa hizi
Ni biashara dogo, si kubwa.
ni kama stock.
Nilikuwa nimeanzia na 5,000.
So stock yako saa hii ni karibu 5,000.
Yeah, ni kadogo. Yeah.
So hii 20,000 itakusaidia vipi?
Hiyo itanisaidia kabisa juu nitaweza kuleta the fast coming things. Juu sometimes huwa unaulizwa uko na kitu fulani hauna, juu hauna hiyo pesa nyingi ya kuleta hiyo stock, so unamwambia sina, lakini next time utakuja kuangalia. So sasa hawatakuwa wanakuja wananiuliza uko na kitu fulani, nawambia sina, sa watakuwa wanaipata hapo.
Tumpigie huyo mrembo makofi jameni. Thank you very much.
Asante.
So unajua ukipata hii 22,000 ukisongesha kidogo tutakufuatilia.
Yeah.
Kwanza ukipitia hapo, ulisema unapitia wapi?
Kamukunji.
Kamukunji hapo, uchukue stock.
Yeah. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli.
So unajua sasa ukisongesha namna hiyo, sasa utapatiwa another 25,000.
Yeah.
Sasa utajua ukipata ile 25,000 nyingine Wewe unaona kama utafanya kazi gani nyingine?
Sasa nikipata hiyo 25,000 ingine nitaongeza sasa hii pesa ya sweets, mpaka sweet, biashara ya sweets nitaongeza juu kwa saa hii niko soko kule Kamwangi Market. Our modern market by the iko karibu kuisha. Asante sana Rais.
Ile modern market ya Kamwangi.
Yeah.
Wengine wanasema ati hakuna soko hapo.
Soko tumejengewa, iko very smart, ni kubwa, ina accommodate a lot of people.
Asante sana.
Yeah.
Pigeni makofi huyu mrembo. Asante sana. Mrembo, Maria, habari yako? Unajua mimi naitwa nani? Unaitwa nani?
Sikujui.
Maria. Naitwa Maria. Na mimi naitwa, unajua jina yangu? Mimi naitwa William. Hebu sema William.
William.
Hiyo sasa tutaenda nyumbani na mama. Haya. Kwa mama. Asante sana. Haya, tuko na mrembo mwingine hapa. What is your name, my dear?
My name is Wanjiku Wainaina.
Elena.
Wanjiku Wainaina.
Wanjiku Wainaina.
Yes.
Yes, Wanjiku. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kajiado, Kajiado North, Ololua.
Ololua. Okay, mimi najua Ololua. Ehe. So, how did you apply? Uli apply namna gani?
Mimi niliambiwa na rafiki and she told me how to follow the steps and I did. Mwezi wa tatu and by August nilikuwa nishapata a bit of the questions zenye walikuwa nauliza, and then nikaitwa validation and then nikaitwa training and now I am here.
Ehe.
Yeah.
Pesa ushapata?
Pesa nishapata. Ndio hiyo. Yes.
So what is your plan? Wanjiku.
Mimi yangu ni ya kuongeza stock. I have a business. I work from home. I do printing and photocopy. Target yangu inakuanga ya watoto wa CBC and I also sell pens. Mimi hutoka ninazunguka as in I target watu wenye wanasoma. Yes, so I am planning to add a bit of stock and some rim papers for my business ndio iendelee. And I'm so thrilled and so excited. Yes.
Okay, so that is the first portion. Then we will give you another 25,000. There will also some money that will go into savings. Do you understand the importance of savings?
Yes, I do. Yes, it's for future use. Yes.
So you're ready?
I am set. Nimepigwa jeki na Nyota.
Sasa, sikia, Wanjiku.
Yes.
Kuna watu wananiambia, hii pesa ni kidogo sana, sijui 20,000 ni pesa kidogo, sijui 50,000 ni pesa kidogo. What are your thoughts?
My thoughts are sio kidogo because when I started my business, actually ni mzazi alinisaidia. They got me a small printer costing around 20,000. And from there, nikajiskuma, nikajiskuma. Sasa hii hata ni boost. It's a big boost. Yes.
Asante sana Wanjiku.
Yes, thank you.
Pigeni makofi Wanjiku. Yes, my friend. Soba.
Thank you. Ivo Oleng.
How are you? Yes. Jina yako unaitwa nani?
Benson Olemeoli.
Benson.
Olemeoli.
Olemodi.
Na Manga.
Ehe.
Yes.
Sasa Benson, pesa ishaingia kwanza?
Yes. Ndio hizi hapa hela zimeshaingia kwenye simu.
22,000.
Yes, Mr. President.
Very good.
Yes.
So what is your plan?
Ni kuendeleza. Already have a business, kujituma. Shida moja ya watu wetu hawajitumi. Mimi nilielezwa na chief kuhusu Nyota na nikafuata maagizo mpaka nikatoboa. Nimeenda training, kamaliza. So I have an electrical shop yenye naendeleza. I'm an electrician. Vile umekuwa ukisema, mimi nafanya hiyo kazi. So sales and services, that's what we do.
I went an extra mile to register. So I have a registered under registered companies. So I do some tenders. So hii pesa itanisaidia sana. Nimeweza hata kuajiri vijana wanne saizi ambaye tunasaidiana nao kikazi. Vile vile niko na mmoja ambaye hana certificate. President, sijui utanisaidia namna gani?
Si umesikia nikisema hapa, yule ambaye hana certificate, enda *254# nyota, aende hapo, nitampanga.
Ndio, Mr. President. Ndio, Mr. President. Ndio. Yes.
Sawa sawa, nimlipie certificate, nimlipie course, apate certificate, asonge.
Sawa. Ndio. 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 Sawa sawa, President.
Sawa sawa.
Thank you.
Pigeni makofi my friend hapa, asante sana.
Benson.
Let me listen. Anguka nayo, naona tayari.
Yes, Mr. President. Good afternoon.
Good afternoon, my friend. How are you?
I'm fine.
Unaitwa nani?
My name is Francis Fanuel Chemwami. Ninatoka hapo Kawangware.
Francis Fanuel Chemwami.
Chemwami. Yeah.
Pesa iko?
Pesa, Mr. President, imeingia. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, Kenyan shillings 22,000 sent to your pochi la biashara, and 3,000 will be sent to your savings wallet. Thank you sana.
Asante sana.
Yeah.
Uli apply aje? Nani how did you get to know about this program?
Okay, I got to know about the program kwa mtandao. Ukiscroll TikTok hata Facebook unapata kuna hizo opportunities na kuwa posted pale, na a lot of people hiyo wakati walikuwa wanasema that ni uongo, unaweza fall into a scam na vitu vingine hivyo, na mimi nikasema if you don't believe the country or you don't speak good of the country.